Maneno alikuwa akiyasema bila ya kigugumizi, sasa anaanza kufikiria, mengine yanampita, mambo mengi yanabadilika, anajutia, anasema ya laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashib, ya reti ujana wangu, ushababi wangu, barobaro wangu ungerudi, natamani ungekuja ule wakati wangu ule, na ujutia, ningekuwa kama vile sasa hivi, ningefanya mangapi, ningefanya nini? Umeshapitwa wakati huo. Kwa hiyo dunia inatuaga na akhira inatukaribisha. Kwa hiyo faathir ma tabqa, kubaliana, agana, chagua na kile kinachobaki. Ala ma tafna falakhiratu qad irtahalat muqbila walikulli minhuma banun. Vyote viwili hivi, nyumba zote mbili hizi zina watu wake. Akhira ina watu wake, dunia ina watu wake. Fakunu min abnai dunya wala takunu min abnai dunya, fakunu min abnai al-akhirati wala takunu min abnai dunya. Kuweni watu wa akhira, msiwe watu wa dunia. Fa inna al-yawma amalun bila hisabun wa ghadan hisabun wala amal. Kwa sababu leo kuna amali tu, hakuna hesabu, lakini kesho kuna hesabu, hakuna amali. Kwa hiyo tuwe na focus, tuwe na mtazamo wa mbali kutokamana na kile ambacho tunakwenda kukikuta na kitaendelea kubakia, hakuna tena kuondoka baada ya kuhama katika sayari hii ya dunia. Ad-dunya idha kasat au kasat, wa idha halat au halat, wa idha ainaat naat. Mmoja katika watu wenye hekima aliwahi kuyasema maneno haya ambayo yamesajiliwa katika Adabul Arabi. Anasema ad-dunya idha halat au halat, dunia ikiwa tamu huwa ina create tope. Halat yani inapokuwa halua, inapokuwa tamu dunia, kuna watu wanaiona tamu dunia, ukimuuliza mashaallah, mambo yangu, na pengine hata asimtaje Allah, kwambia sisi sasa hivi ni wale ambao tuna enjoy tu mambo yangu yote, hata nikiuza mchanga, nikiuza mawe, nikiuza tope, nikiuza chochote, mimi kinatoka, mambo yangu super, mambo yangu mimi huwezi ukanifananisha na wale. Kuna watu wanaiona dunia hivyo kwa sababu imewapa uso. Ad-dunia idha halat, dunia inapokukutamkia, inapokuwa tamu kwako, au halat, jue ndio inatengeneza mtelezo, inatengeneza fitna, inatengeneza majanga. Kwa kadri inavyokuwa tamu kwako, jua ndio inakutega, inakuandaa wewe katika kuteleza na kukuangusha, ndo halat au halat. Wa idha kasat, na dunia inapokuvisha joho wewe la thamani, ikakuvisha nguo, yani dunia inavyokupa uso tena mara ya pili, ukaona kila unapokanyaga, kila unapokwenda, kila unapolala, kila unalolifanya, dunia haikasir kwako. Idha kasat au kasat, kasat au kasat, ikikupa nguo ya kuvaa, ikikufunika dunia, jua inatengeza hasara nyinginezo. Haikupi moja kwa moja jambo likabakia kwamba litaendelea. Hapana, inatengeneza vitu vingine vya ajabu ajabu kwako. Kuwa mjanja. Wa idha kasat au kasat, wa idha ainaat naat, na hiyo dunia ikiwiva, ainaat wa ainaat thimaru, ainaat, dunia ikishaiva ni kama tunda lililokwisha kuiva, sasa bado kuliwa, ni kama mfano wa mbegu ambazo tayari zimeshalimwa sasa zimetimia. Wa idha ainaat naat, ainaat ya kwanza ni kuiva, naat ni kuomboleza. Yani ikishaiva dunia Ikishakuwa imeshakupa kitu tayari, wewe unakula tu, fahamu ndio kwanza inaanza kuomboleza, yani inataja habari ya mauti na kifo na misiba na matanga, aina naat. Anasema kam min maridhin udna, ni wagonjwa wangapi tuliowazuru, wala udna, na wala hatukurudi nyuma. Hii bila shaka ni katika ilmu ya balagha ya hali ya juu. Anatumia neno linalofanana, maneno yaliyokuwa unayaona majengo yake au matamshi yake ni moja, lakini tafsiri zake ni tofauti. Anakuambia wa kam min maridhin udna wala udna, ni wagonjwa wangapi tumewazuru, wala udna, wala hatukuathirika tukasema subhanallah, huyu alikuwa mwenzetu, alikuwa na siha na afya, yeye peke yake alikuwa anaweza akapiga watu watano, yeye peke yake alikuwa anaweza akawakimbiza watu 10. Lakini angalia leo tunambeba yeye. Yani umeenda kumzuru mgonjwa wala hukupata mazingatio. Ndio anasema kam min maridhin udna wala udna, ni wangapi tumewazuru wagonjwa wala hatukurudi, yani wala hatukupata mawaidha yoyote. Kienda ukimwona mtu unayemjua wewe aliyekuwa mzuri wa sura, sura yake imebadilika; aliyekuwa na mali, mali zake zimetoweka; aliyekuwa na nguvu, nguvu zile uzioni tena; aliyekuwa na haiba, haiba ile ulioni tena; aliyekuwa anajiweza, kujiweza kule hana tena. Yote haya ni mawaidha kwako wewe. Fahamu kwamba wewe uko kwenye laini hiyo hiyo, foleni hiyo hiyo, ipo siku yako inakuja, japo bado unajiona wewe una nguvu, lakini wewe ndio unaikuta, unaifuata baada ya huyo. Wa kam min maridhin udna wala udna, wa kam min quburin tubna wala tubna. Ni makaburi mangapi tuliyoyaandaa tukayajenga tukawafunika waliolala ndani yake? Yanajengwa mangapi makaburi? Kam min quburin tubna wala tubna, lakini wala hatujatubu kwa kuliona kaburi. Ma raaitu mandharan qattu illa wa kana alqabru afdha min, sijawahi, Mtume anasema sijawaipo kuona jambo lenye kutisha kama kaburi, sijawahi kuona mandhar yenye kuogofya kama kaburi. Ni wangapi tumetishika na kaburi kama alivyokuwa akitishika Uthman ibn Affan? Ilikuwa kana idha raa alqabra baka bukaan shadidan hatta btallat lihyatuhu. Ni wangapi tukaathirika na kabri na aliyekuwa ndani na mwana ndani na ubao, tukaathirika na wale wenye kutuzika, ambao kila atakapokuwa ni mpenzi wako zaidi, yeye ndo atakumiminia mchanga kuliko kusema wacha nimzike rafiki yangu, mpenzi wangu. Yeye ndo nguvu yote inaonekana kwake. Kisha wanaondoka wanakuacha peke yako. Pia hatujaathirika wala hatujasoma kwamba ndo wanamwacha yule aliyokuwa akisema pia siwezi kuishi bila wewe. Haionekani kararat kwamba angalau ahamie makaburini leo aje akupe kampani ya angalau dakika 5 ndani ya kaburi, pia nakuacha. Yule aliokuwa hawezi kula mpaka ufike wewe, ukimuuliza mbona hujala, anasema akinishuki, pia na yeye kakuacha. Haya yote ni masomo na mazingatio, lakini tunaambiwa inna fi dhalika la'ibra liman kana lahu qalb au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Hayo ni mazingatio, lakini si kwa kila mtu, ni kwa yule ambaye ameweka akili yake timamu na masikio yake na mawazo yake na moyo wake, akataka kufahamu na kuelewa. Ikhwata al-imani wal islam, kinasemwa nini baada ya wewe kufa? Unajua kunazungumzwa nini baada ya wewe kuondoka katika hii dunia? Isikilize hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu, Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam murra alayhi bijanazatin faqala mustarihun wa mustarahun minhu. Abu Qatada anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam lilipita mbele yake jeneza. Baada ya kupita mbele yake jeneza, Mtume akatamka maneno yaliyowashangaza waliokuwa pembeni mwake. Wakasema kumuuliza Mtume maneno hayo maana yake nini? Mtume alisema nini? Mustarihun au mustarahun minhu, huyu aliyebebwa anayekwenda katika kuzikwa, huyu anayepelekwa katika maziara, huyu maiti, huyu waliombeba. Mustarih, kuanzia leo huyu amestarehe, kuanzia leo huyu amepumzika, kuanzia leo huyu shapumua. Kuna mambo mazito kaepukana nayo, kuna tabu nzito alizoziacha nyuma ya mgongo wake, kuna kheri nyingi mbele yake. Sasa anakwenda kuenjoy, anakwenda kutanaam binaimin lam yaraha wa lam yasma'ha. A'adadtu liibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ndivyo Mungu alivyotuambia kwamba nimekuandalieni waja wangu wema mambo ambayo masikio yenu hayajawahi kusikia, macho yenu hayajawahi kuona, wala nyoyo zenu hazijawahi kuwaza zikafikiria namna gani mazuri ambayo Mungu ameniandalia yakoje. Hakuna mtu anajua. Hayo ndiyo unayokwenda wewe kuyakuta baada wewe kuondoka. Mustarihun, huyu amestarehe, au mustarahun minhu. Lakini sio mustarihu tu, kuna moja kati ya mawili, ima hili kastarehe yeye au watu wamepumzika naye. Ima kapumzika yeye au watu wamepumzika, ima kafurahi yeye au watu wamefurahi kwa kuondoka kwake, ima kapumua au watu wamepumua baada ya yeye kuondoka, imekuwa alhamdulillah. Nini kafa? Unashukuru nini? Wallahi tutapumzika, wallahi tutaneemeka. Haya maneno huwa yanasemwa, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akalizungumza hili baada ya kuliona jeneza limebebwa, hilo jeneza hilo lina mambo. Huo ndio mwisho wa mwanadamu. Chochote unachokifanya katika hii dunia, ukitaka kukifanya vizuri, kumbuka aya moja tu katika Qur'ani itakuzindua. Aya gani? Inna ila rabbika arruj'a, inna ila rabbika arruj'a. Ukitaka kuzini, ukitaka kunywa pombe, ukitaka kuasi aina yoyote ya maasia, ukitaka kuiba, ukitaka kudhulumu, ukitaka kumnyang'anya mtu, ukitaka kusengenya chochote, ikumbuka ila rabbika arruj'a, hakika marejeo yako ni kwa Mola wako. Inna ila rabbika arruj'a, indeed to your Lord is the return. Kumbuka hatman kuna kurudi kwa Allah. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, inna ila rabbika arruj'a. Aya hizi zitakupa wewe mawaidha makubwa ambayo yatakufanya uogope kudhulumu, kunyang'anya, kunyanyasa, kuiba, kuwakera wengine, kwa sababu siku wakiliona jeneza lako, kama ulikuwa mtu mnyang'anyi, mtu dhalimu, mtu muovu, watu wanapiga kelele mitaa yao haiko salama, watu wanapiga kelele mali zao haziko salama, heshima zao haziko salama, utu wao hauko salama, kwa sababu ya wewe tu kuwepo. Wallahi, siku ukifa watasema alhamdulillah, sasa heshima zetu ziko salama, sasa utu wetu umesalimika, sasa mali zetu zimesalimika, sasa nchi yetu imesalimika, sasa heshima za waungwana zimesalimika.
Watoto wetu, wanyama wetu, mpaka miji yetu imesalimika. Hivi kwa kuondoka kwako wewe tu ndo watu waseme maneno hayo? Ulikuwa una ugomvi gani wewe na watu? Ulikuwa unawafanyia nini wewe binadamu wenzako? Uliwakera nini wewe watu? Huo ni haya, vinywa vyote vinakulaani wewe. Huogopi kwamba kila mmoja anakusema wewe? Huogopi kwamba kila mmoja anakulaumu wewe? Huogopi kwamba vidole vyote unanyooshewa wewe? Inna ila rabbika rujaa, hakika kwa Mola wako ndo marejeo. Mtume anasema mustarihun, huyu mwenzenu aliyebebwa huyu anapelekwa, kastarehe, kapumzika, au mustarahun minhu, au watu wamepumzika naye. Qalu ya rasul Allah, wakamuuliza Mtume, ewe Mtume wa Allah, mal mustarihu wal mustarahu minhu, ni nini mustarihi na mustarahu minhu? Ni nini maana yake? Kwa nini maneno hayo umeyasema kwa jeneza? Akasema naam, alabdu salihu, mja mwema, jaalani Allahu wa iyyakum min, Mwenyezi Mungu anijalie mimi pamoja nanyi katika waja wema. Alabdu salih, mja mwema, yastarihu min nasabi dunya wa adhaha. Isikilize tafsiri ya Mtume. Alabdu salihu yastarihu min adha dunya, min nasabi dunya wa adhaha, hakika mja mwema hustarehe, hupumzika tena yale ambayo yaliyakuta katika hii dunia, min nasabi ay taabi ad-dunya, tabu za dunia. Hii dunia ina tabu zake. Kwa wale ambao wanaona hawajabahatika na dunia, ina kero zake, hata kwa hao waliobahatika, kwa sababu chochote ni mtihani. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Mwenyewe unaweza ukapewa kila unachokitaka, lakini kwa kuwa hufanyi alichokuamrisha Allah, hiyo ni fitna kubwa sana. Ndio wenye kusema, wenye hikma wakasema, idha ataka Allahu ma turidu fasna ma yuridu, Mwenyezi Mungu akikupa unachotaka wewe, na wewe fanya kile anachotaka Allah. Ni wangapi tunapata tunayoyapenda tunayoyataka, lakini hatufanyi anayoyataka Allah. Idha a'taka Allahu ma turidu, kila siku si unainua mikono, ya Rabbi nipe hiki, ya Rabbi nipe kile, ya Rabbi nipe hili, kila siku ndo dua yako. Alafu ukipata fanya kile anachokitaka Allah, kama alivyokupa ulichokitaka, na wewe mfanyie anachotaka. Lakini unapata haki za msingi za Allah hutaki kuzitoa. Una mali mallahu bihi alim, zaka utoi, hata sadaka utoi, hufanyi kile ambacho Mungu anakipenda, kujenga masharii za kheri, mambo ya kheri, hufanyi jambo lolote. Wewe ulikuwa unataka tu upate unachokitaka wewe. Ya Allah, hapana, la. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, wengine amewanyima, wengine amewapa maradhi, wengine amewapa shida katika hii dunia, tabu katika hii dunia. Wallahi, wakiondoka katika hii dunia wamepumzika. Ndio maana Mtume akasema alabdul mu'minu yastarihu min nasabi dunya, muumini wa kweli huwa anastarehe, anapumua kutokamana na tabu ya dunia na anastarehe kutokamana na dhiki zake. Wal abdul fajiru, na mja muovu, Allahumma la taj'alna minhum, yastarihu minhu alibadu. Asikiliza hawa watu wanaostarehe na wewe au wanaopumua, wanaopumzika kutokana na shari zako. So wasikilize kule, mja mwema anapumzika kutokana na tabu za dunia na maafa yake na shida zake, lakini mja muovu yastarihu minhu albiladu walibad, miji albiladu, hata miji kumbe ilikuwa inakulani. Albiladu yastarihu mink walibadu, na waja wa Allah wanapumua. Walabdu lfajiru yastarihu minhu alibadu walbiladu walshajaru waddawab, Rawahu al-khamsa. Wanapumzika waja, miji, wanyama, hata miti. Subhanallah, ulikuwa unaudhi mpaka wanyama, ulikuwa unaudhi mpaka miti, ulikuwa unaudhi waja wa Mungu, ulikuwa unaiudhi mpaka miji. Yaqulu shurahu alhadith, washereheshaji wa hadithi wanasema miji inaudhika na huyu mtu vipi? Min shumi fi'lihi min alqaht waljadb, miji huwa inapata tabu kutokana na wewe, kutokamana na athari za matendo yako, mpaka kunapatikana ukame, mvua hazinyeshi za kheri, miti inakauka, waja wanakulani. Yani kumbe maasi na vitendo vichafu vya mtu husababisha mambo mengi, ni shuumu. Katika Uislamu kuna vitu viwili vinakubalika au vipo, alfalu washuumu. Ile faalu ndio alikuwa akiipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, fali nzuri, kana yuhibbu alfala wa yakrahu at-tashaum. Shumu, athari ya vitu vibaya, maasi, yani yana nuksi zake, dhambi zina athari zake, uovu una harufu mbaya yake, mpaka miji na watu yatanafaruna mink, wanakukimbia kutokamana na maneno yako machafu, vitendo vyako vichafu, aina za tabia zako unazokaa na wenzako. Yataadha minha alibad. Umuone Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, anayekula mti huu, yani kitunguu au thom, asije msikitini, kwa sababu watu wataudhika na harufu mbaya yake. Hii ni vitu vya kawaida, ni vitu vya halali, ni vitu ambavyo watu wanakula, ni spice. Unaambia usiwakere nazo watu, piga mswaki vizuri, au la yaqrabanna musallana, usikae pamoja nasi katika safu, kwa sababu innal malaikata yataadha mimma tataadha bihi banul bashar, hata malaika pia wanakerwa na kile ambacho wanadamu wanakereka nacho. Vitu vyote vinakuwa vyenye kukera, vinawakera mpaka malaika. Kwa hiyo mtu anapokuwa mwovu, yataadha yastarihu minhu alibadu walbiladu washajaru waddawab, watu na miji yao, miti na wanyama, yote hivi siku ya kufa kwake huwa vimepumzika. Sasa mvua zitanyesha, sasa miji italeta mbolea, ardhi itakuwa ratab, ardhi itakuwa salihu ya kumea kila kinachotaka. Sasa watu watakuwa na kila hivi viumbe vilivyotajwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya kufa mtu mwovu huwa vimestarehe. Mimi na wewe sijui siku ya kufa watu watasemaje. Mimi na wewe siku ya kufa kutaambiwa nini? Angalia katika majeneza mawili haya aliyoyataja Mtume Muhammad mtukufu wa daraja, ikiwa mimi na wewe ni miongoni mwa majeneza moja kati ya haya, turekebishe kabla halijabebwa jeneza letu. Ipo siku litabebwa. Watu walie kwa kukukosa, sio wafurahi kwa kuondoka kwako. Ikhwata al-imani wal-islam. Lakini kulia pia katika mambo ya munasabati kama hizi au mambo ya kutokea kama haya kwa wanawake katika siku za karibuni kunatia wasiwasi juu ya Uislamu wa watu. Vilio vya watu wanaoondokewa hususan akina mama, waikumbuke hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyesema, ana abra'u min as-saliqati wal-haliqati washaqa, mimi niko mbali na wanawake watatu au watu watatu. Mmoja anaitwa as-saliqa, mwingine anaitwa al-haliqa, mwingine anaitwa ash-shaqa. Ni akina nani hawa? As-saliqa ni mwanamke mwenye kutoa sauti kali wakati anapopatwa na msiba, huku akisema sema maneno yanayomhusu maiti, yani mwenye kuomboleza.
Tarfau sautaha, ananyanyua sauti tena kali mno kumuhusu marehemu wake aliyeondoka, kumuhusu maiti yake aliyeondoka, huku anataja taja, atanitizama nani tena? Nilikuwa nakutegemea wewe tu, sina mwingine, mimi nimekwisha, na sauti kali ya juu. Hii inaitwa niyaha, kuomboleza. Katika dini yetu tumekatazwa. Mwanamke wa Kiislamu kama kulia lia, hujakatazwa kulia. Adumuu taghsilu lahzan, mara nyingine machozi huwa yanakosha huzuni ya mtu, huenda kukawa ni dawa. Hata Mtume aliwahi kulia wakati anamwona binti yake, mtoto wake anaondoka katika hii dunia. Binti yake Zainab anaondoka katika hii dunia, yani mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alivyokuwa amembeba, naona roho inatoka, mauti ni thakili kwa kila kiumbe. Mtume akaonekana machozi yanadondoka. Wakamuuliza, ya Rasulullah, hata wewe unalia? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna tatizo lolote la kulia. Fima maana inna Allaha taala ameweka rehema na huruma katika mioyo ya watu, wala yuadhibu, Mwenyezi Mungu hatukuadhibu wewe bihadha, kwa sababu ya machozi, lakini huu hapa alainu tadma walqalbu yahzan wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Machozi yanatoka, moyo unahuzunika, lakini hatusemi neno lenye kumbughudhi, tunasema anayomridhi peke yake. Sasa mwanamke ukifiwa, wakuondokewa na mume au baba au mtoto au yoyote katika wanaoondoka wapenzi wako, tahadhari na vitu vitatu hivi: kunyanyua sauti kwa kuomboleza, washaqa, na kukata na kuchana chana nguo. Mwanamke anachana nguo zake kwa kuondokewa. Lakini pia walhaliqa, na wanawake wenye kunyoa nywele zao kwa sababu ya msiba. Haya yote huwa yanatokea. Usinyoe nywele wala usikate, usichane nguo wala usiomboleze kwa sauti kali. Lia lia, naam, usiseme seme maneno. Jambo kubwa, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lakini tamthilia ngapi huwa tunaziona kwa akina mama? Drama, eti mpaka kaburi lilivyokuwa kule tayari limeshachimbwa, anapelekwa. Basi utawaona akina mama, maiti inapotiwa jenezani inapelekwa, wanalizuia jeneza kwamba eti wanampenda sana mpaka hawataki akazikwe. Kama watu wataamua kukuachieni huyo maiti, mnaweza mkaishi naye siku ngapi hapo? Hizi ni drama zisizokuwa na maana. Kweli wewe umeondokewa, lakini je, mtume wako hakuwahi kuondokewa? Je, wakubwa zetu hawakuwahi kuondokewa? Nani aliyemuona mmoja katika wema waliotangulia anazuia jeneza kwamba msilichukue tena, anapiga na watu nini? Amechanganyikiwa sana kwa kuwa mtu wake kaondoka. Tunaelewa msiba ulipokuwa mzito, lakini usikupeleke huko huko siko. Sasa utaingia katika makosa, utaingia katika matata na tabu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alituhimiza tuwe watu wapole na mambo yetu, tusiwe na haraka, isipokuwa katika baadhi ya mambo fulani ndo kunatakiwa kuwe na haraka. Moja katika hayo mambo ya haraka haraka, maiti akishakufa akazikwe. Sasa Mtume anatuambia tufanye haraka, unatuzuia. Maana yake nini? Unataka ukae naye siku ngapi tukupe, tukuachie? Wacha drama hizo. Na ukifuatilia malafu sawabiqi ya huyo mtu, kwanza alikuwa hana adabu kwa mzee wake, adabu hizo zimekuja ghafla baada ya kufa. Alikuwa hamtizami mzee wake, alikuwa aquli wale, wala mapenzi hayo hayakuonekana katika uhai wake. Tunakuja kuoneshana vituko siku ya kufa. Huyu mzee alikuwa akilelewa na nani? Huyu mzee maskini hapa alikuwa anakufa peke yake, watoto wake mwingine yuko huko, mwingine yuko huko, wamekuja kulia sana tu hapa baada ya kufa.
Ndio Waswahili wanamsemo, wanasema nizike nikiwa hai. Hizi drama zako unazozifanya sasa hivi zifanye nikiwa hai, nitetee heshima yangu mbele ya watu, niangalie afya yangu, nikiumwa nipeleke hospitali, nifanyie tiba mbalimbali, toa kilichokuwa chako, toa mali zako kwa ajili niko hai, sio nishakufa. Siruhusu mtu yoyote amzike babangu, nitamzika mimi. Ulimfanyia nini? Mbona tulikuwa tunampa sisi hapa ugali na sukari, wewe ulikuwa wapi? Mbona sisi ndio tulikuwa tunamfulia nguo zake hapa katika uhai wake? Mbona ilikuwa mzee wako kila siku anakuja hapa kutulilia shida? Leo amekufa ndo unasema sikubali mimi, nataka nimfanyie mwenyewe mzazi wangu. Mfanyie kwanza akiwa hai. Usizuie jeneza kwa mambo ya ajabu ajabu, au ukalia mpaka ukazimia au ukapindukia, eti kwa kuwa ulikuwa unampenda sana. Onyesha huo upendo katika uhai wa mtu. Na hii si kwa watoto tu, kwa Waislamu wengi, watu wengi sisi tuna tabia hizo, tuna tabia hizo. Sasa hivi ukimwambia mtu bwana, nisaidie nikanunue dawa, na wiki hapa nimeandikiwa dawa hii, sina pesa, wala hashughuliki na huyo mtu. Unamjua na ni mtu saibi yako, ni mtu wako wa karibu, lakini ukishakufa anakuja na machozi mengi, anasema mimi ndo nitaweka khitma yake, pilau nitapikisha mimi. Ulishindwa kumpa 10,000, sasa unajitia wewe mwema kwa kupikisha chakula cha 500,000. Nini mantiki yake? Unafurahi kufa kwake? Ulishindwa kumsaidia kitu kidogo, hata nasaha hukumpa. Kwa hiyo ndugu zangu, tujalieni tuwe na kujali katika uhai wa mtu, sio mnampenda sana akifa. Ndio hizi tabia zetu kwenye maziko tunaonekana wengi, wale wengi waliokuja kwenye maziko wale, huyu mtu labda alikuwa anataka mchango wa watu 10 tu, hakuna hata mmoja, kila alikuwa anaguswa, eh bwana, mzee wetu tunataka kumfanyia hili, wala hajali kitu chochote. Sasa umeona kazi kubwa ni kwenda kumzika. Mbona hukutaka kumweka hai kwa ajili ya Allah? Na Allah sema waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamian. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusahihishe baadhi ya tabia za ajabu ajabu tunazoziona katika majumba yetu, na Mwenyezi Mungu atustiri. Waqala ta'ala wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika ar-ruj'a. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة شفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة. يا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، على الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، على جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن مثل ليالي القرآن، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، على أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي Muhammad الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البدنس والأرجاء أبي عمار الذين جرت طلحة الفياض الزبير وسعد الهدى عيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر بعبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، انصر جيوش المسلمين، دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس Zinjibar دكتور حسين علي mwinyi. اللهم أيده بتأييدك، اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصواب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى.